Tutaendelea na utangulizi wetu wa somo letu, tutaendelea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliishia kwenye pointi ya kwamba tukikubali kufinyangwa ama kutengenezwa na Mungu wetu aliye hai, maovu lazima tuyachukie. Lazima tukubali kuchukia maovu. Lazima tukubali kukataa maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema kwamba Mungu huwa anatengeneza vitu original. Mungu hajawahi kutengeneza vitu fake. Tukaangalia mifano mingi. Kuna ardhi ambayo unaiona leo hii, ardhi haijawahi kushuka thamani, inaongezeka thamani kwa sababu ilitengenezwa na Mungu. Mimi na wewe tukikubali kutengenezwa na Mungu, thamani zetu zitapanda. Lakini ukiona thamani yako inapungua ama unashuka, jua kuna mtengenezaji mwingine ambaye umemkaribisha ambaye siye. Kuna umemruhusu mtengenezaji mwingine ambaye anatengenezaga vitu vya fake, anatengenezaga vitu temporary. Unafurahia kwa muda, lakini mwisho wake unakuwa kapuku. Mwisho wake thamani yako inaisha kabisa. Thamani yako inapotea katika ulimwengu na kwa watu wanaokuzunguka. Na huyo sio mwingine, ni shetani pekee pamoja na majeshi yake. Ndio anatengenezaga vitu feki ambavyo anakuzubaisha. Mara papo anakupa vimali vya kutosha. Leo hii unavienjoy milioni 20, 30, 300, wewe ni kawaida kuvishika. Baada ya miaka miwili mitatu tayari thamani yako ilishapotea. Unaanza kushuka. Thamani yako inapotea, hakuna thamani tena. Lakini yupo ambaye anatengeneza vitu original ambao vinapanda thamani, vina appreciate and is not depreciate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma andiko kutoka katika Waamuzi sura ya 10 mstari wa 15 mpaka wa 16. Kuna watu wengi wamejiwekea watu wa kuwatengeneza. Kuna vitu wamevipa nafasi vinawatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wametupilia mbali nafasi ya Mungu kuwatengeneza. Sasa ngoja tusome andiko hili. Waamuzi sura ya 10 mstari wa 15 na 16. Kumbuka tuko bado kwenye utangulizi. Waamuzi sura ya 10 mstari wa 15 mpaka 16. Waamuzi sura ya 10 mstari wa 15 mpaka 16. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi. Umeona? Utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema. Hawa ni wana wa Israeli. Wanasema, Bwana, tumeyaona maovu yote tuliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maovu gani ambao waliyafanya? Tuendelee kusoma, ngoja tumalize halafu tuangalie vizuri. Anasema, tumefanya dhambi, utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema, lakini tuokoe, twakusihi siku hii ya leo haya tu. 16. Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana, na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli wamefika mahali wanamwambia Bwana, sikiliza, dhambi zetu hizi tumeona, tumekutenda dhambi sana Bwana, tumekosea sana Jehova. Sasa tunakuomba utufanye kama uonavyo, utuokoe, maana mambo haya yametukulia. Uovu ambao waliufanya wana wa Israeli ni upi? Walimkaribisha mtengenezaji mwingine tofauti na Mungu. Mtengenezaji huyu mwingine tofauti na Mungu ni upi? Ni Mungu wa kigeni. Ni Mungu wa kigeni, hajulikani. Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu ndio aliikaribisha iwatengeneze. Miungu ndio aliikaribisha iwaongoze. Miungu ndio aliwakaribisha iwafanyie vitu fulani fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Natamani twende taratibu ili tuelewane vizuri. Hawa wana wa Israeli walikaribisha miungu ya kigeni iwatengeneze, na badala ya kutengenezwa maisha yao ndio yalizidi kuharibika.
Mambo yalizidi kuwa magumu, ndio walizidi kutawaliwa, walizidi kuwa watumwa.